Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kati ya yale ya kuchukua tahadhari, anasema mtoto anapotoka tumboni kwa mama yake hawezi kurejea tena. Mtoto anapotoka ndani ya tumbo la mama yake kuzaliwa kuja duniani, hatoweza mama kumrejesha tena ndani ya tumbo lake. Kwa hivyo kina mama ama wazazi watizame mtoto wanayempata, je, amepatikana katika njia ya uhalali? Isije kuwa ile bwana nimezaa peke yangu, mtakuwa mshanifahamu. Maana sasa hivi kuna watoto unasikia umezaa na nani? Huyo nimezaa peke yangu. Na jambo kubwa siku hizi tunapeana support, nimeteleza. Nimeteleza. Kila siku unateleza wewe. Basi hakuna hata siku moja unakaa sawa. Je, umeteleza matope hujayaona? Au ndo ushakoga? Au unaendelea kuranda na matope yako? Tuko wapi? Kuna wengine wanajisifu sasa, mtoto nilozaa nje ya ndoa sura yangu. Maana yule huulizi, yule mie hasa. Anajisifu mtu, anasema yule bwana sura yangu. Nilimpeleka kwa mama yangu, mama kafurahi. Akamchukua akasema ndo mjukuu wangu huyu. Ama huyu hapa umejizaa. Tunapeana sapoti kwenye madhambi. Na wazee wengine wanachangia. Jamani, tunataka au kwamba tunahitaji kwamba sisi mmoja wetu anapokosea mwingine amwambie, na yule anayeambiwa ajue kwamba kweli kakosea, akarejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo hatambulikani mtoto, hatambulikani mtu mzima. Baadhi ya watu wazima wana sapoti. Anasema pale unacho kidume huko kwenye ndoa kote umepata watoto wanawake, huyu mwanamme huyu atakusaidia hichi kidume bwana, huyu tena ndo wako, wala usimdharau bwana. Tunasema watoto wa nje ya ndoa hatutotakiwa sisi kuwasimamia kwa kuwarithisha ndani ya maisha yetu, hatutakiwi. Leo kuna watu wanawarithisha na wengine wanaona ufahari. Kilichokuwepo kwa ihsani labda umsaidie, na hakuna ruhusa ya kumwita mwanao si mwanao, na mtoto huna haki ya kusema baba yangu si baba yake, na mwanamke wala huna ruhusa ya kumwambia nenda kwa baba yako si baba yake. Hili lieleweke. Na leo haya ndio yamejaa. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, chengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema chukueni tahadhari na hicho, kikiondoka hakirejei tena. Akasema jambo zima la wakati, wakati ukikutoka haurudi tena. Kwa hiyo wakati tuutumieni vizuri, unapokutoka haurejei tena. Kwa hiyo tukiendelea kumalizia ile michezo miwili mitatu, tukasema kumfundisha farasi kupigana vita na makafiri na kwenda naye mbio, hili ni jambo ambalo ni michezo ambayo inakubalika ndani ya Uislamu na ina thawabu. Swala jingine, mchezo unakubalika ni mchezo mtu kukaa na mkewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nao ni mchezo imara. Leo vijana mnachelewa kuoa, kisingizio kwanza mnadai magari, na hili kweli lipo, lakini wengine ndio uchochoro wenu, lakini hamna nia. Huu ndio uchochoro wenu, na nia ya kuoa hamna. Tena na maneno machafu machafu unayapata, unasikia nyama napata kwenye bucha, nikanunue ng'ombe wa nini nifuge? Unaona kazi hiyo? Unaona maneno hayo? Haya ndio yale maneno tunokatazwa tusiseme. Nyama buchani ipo kilo moja mbili, nikitaka nakata, natoa hela nakata kilo moja mbili tatu, huyo nikiamua kufanya mishkaki, nikiamua mwenye vyovyote ndio nishaipata. Je, Nikahangaike kuchunga ng'ombe wa nini? Niko mara nikampeleke kula, mara nimpeleke hivi, ndo wanavyoipigia mfano wa ndoa. Na wengine wanasema kuoa kutia mkono kizani. Tunakwambia wewe uliokuwa hujaoa ndio umetia mkono kizani. Unatuletea hadithi za paka na panya hapa. Kuoa kutia mkono kizani, tunakwambia wewe uliokuwa hujaoa ndio mkono wako uko kizani, ndio mara unapewa ukimwi. Haya, sikizani huko. Mara unafukuzwa. Sikiza hicho. Mara unakamatiwa. Utamuoa huyu leo, leo huyu utamuoa. Na watu wazima na masharubu yao na madevu, wallahi utamuoa huyo, huyo utamuoa huyo, huyo utamuoa huyo. Huyo utamuoa bwana. Na wallahi utakwenda jela. Msikubali kuharibiwa mwanangu bwana. Sikubali hata kidogo. Alianza kumharibu nani? Si mwenyewe. Anatoka na kimini sketi, si unamtizama tu? Anakuja pale unamuuliza umekana nani? Umeshatosheka kwa kuambiwa huyu girlfriend wangu sijui au boyfriend wangu. Boyfriend huyu. Ukishaambiwa boyfriend wangu umeridhika? Haya, kwa hivyo zungumzeni tena, msikuharibieni mazungumzo yenu. Sasa je, washayatengeneza mazungumzo hayo? Kitumbo mbwi, mazungumzo hayajawa tayari, yashakuwa na wewe umeyaona. Halafu kaniharibia, kaniharibia. Umejiharibia, haja kuharibia, umeanza kuharibu mwenyewe, watu wamemaliza. Na wapo mijahili, vinywa wazi, wanapenda ndoa za kukamatiwa. Kuna watu wanasema mimi na usudu asa mtu mimi kama hataki kunipa mwanae la kufanya najua. Mie kitoto nimekipenda. Ukija ukasikia kitoto usije ukafikiri kitoto kidogo. Ndio maneno haya tunawazungumza vijana. Mie kitoto nimekipenda, mzee analeta gozi gozi, maana anasema gozi gozi wenyewe. Analeta gozi gozi. Mimi najua dawa yao moja tu, wewe babu. Wewe babu kunuta tu, kisha mkunutia basi. Ukimkunuta vitumbwa hana maneno, kamaliza huu. Utapewa hata kwa 10,000. Tizama ujahili uliokuweko huu. Mtu anaweza kuambiwa utakopeshwa mahari ama utapewa kwa 10,000, lakini ukenda ukasema hodi hodi hodi, tumekuja sisi ni ujumbe wa bwana fulani, tumekuja makusudi tunamtakia ndoa ndugu yetu fulani. Unaambiwa 2,000,000 na furniture, 2,000,000 na furniture. Kwa hivyo vijana wamepata uchochoro, lakini tunawaambia vijana huu si uchochoro. Wapo angalau wenye kupunguza bei. Kama huwezi kula mchele wa basmati, uko wa kitumbo, wa kitumbo huwezi, elipo mapembe, jipigie tu angalau usife njaa. Utafanya nini? Na huna uwezo wa basmati. Maana mpaka wanawake siku hizi wako hivi wanavyosema basmati, wako kweli basmati. Wengine huwa hawataki kula, anasema tunafanya diet. Akiulizwa hivi, nataka niwe basmati. Pana viroja hapo. Tena mwanamke unamkuta basmati mwembamba, utasema labda ukija upepo anaanguka. Sasa ukimpata mwanamume khabithi tena na yeye kijana, anasema yule babu ndo mtamu, maana hakuhangaishi, si mnene. Yule unavyompeleka anakwenda, na wewe utapelekwa na utakwenda hivyo hivyo. Fanya mchezo na wewe, Mungu atakupeleka motoni na utakwenda, kama ndo unajigamba hayo. Maana kuna watu wanajigamba bwana, anasema unavyompeleka yule anakwenda, ukimpinda hapa anapindika, ukamfanya hivi anakwenda. Na wewe ngojea siku yako moja tu. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi italipwa kile ambacho ilichokichuma, na wala hakuna dhulma yoyote, madhuluma hayapo, hakuna atakayedhulumiwa. Siku hiyo lazima inahitaji maandalizi.